Priscillah Nyairia amepata umaarufu kwa ujuzi wake na ubunifu katika kilimo huku akitoa mafunzo kwa wakulima wa matunda. Kwenye makala ya Mwanamke Bomba wiki hii tunamuangazia Priscillah, msichana mwenye umri wa miaka 25 ambaye amezidisha kilimo cha matunda kutoka kwenye ardhi ya ekari 2 hadi ekari 50 katika kipindi cha miaka 5. Priscillah pia ameajiri vijana zaidi ya 300 katika eneo la Makutano, kaunti ya Laikipia.
Kwa majina naitwa Priscillah Nyairia. Mimi ni mkulima hapa Laikipia East. Nalima matunda aina tofauti. Shamba langu ni Wonderful Heaven Fruits Orchard. I am 25 years old and I came to farming during COVID time. That is when, because we were idle and we didn't have anything that we were doing, we got this idea of coming into fruit farming. Mimi sikufanya ukulima, nilifanya computer science shuleni, lakini hiyo computer science naitumianga kucommunicate ama kumanage my business in the farm. Nimeweza kuemploy watu tofauti. Right now we are managing more than 50 acres of mixed fruit orchard. Also creating that opportunity kwa watu tofauti na pia encouraging other people wenye wangetaka kuingia into farming. Huwa tunafunza watu tofauti, especially pia wanawake. Yule mtu mwenye angetaka kuingia into farming, we are there to teach you, to guide you and also tunakuintroduce into market. Into market, si kulima tu, pia ukilima tunakununulia hiyo matunda. Niko na varieties more than 20 of fruits. Our trademark ni Wambugu apples, tuko na juicy lemon, tuko na pomegranate, tuko na peaches, tuna nectarine, tuna persimmon, tuna apricot, tuko na oranges different varieties, tuko na apple mango varieties, tuko na sour soup, tuko na Brazilian grapes, tuko na Suriname cherries, tuko na aina tofauti ya matunda. Changamoto ya kwanza ni kwamba watu wanakuangalia hivi, wanakudharau kwa sababu wewe ni mwanamke na uko kwenye ukulima. Wengine hawaamini ya kwamba unaweza manage hiyo shamba. Wengine wanadhani ama ni kazi umepewa hapo. Bearing in mind hapa ni Laikipia County. Shida ya maji ni kubwa, so we are able to drill our own borehole na pia tunatumia solar energy, that is green energy for irrigation purpose. The reason as to why nafanya integrated farming kama mwanamke ni kujipa hiyo nafasi ya different channels of income. Najua nikikosa kama hiyo wakati my apples haiko on season, naweza uza maziwa ya mbuzi ama I'm breeding the goat. Leo nakugeria mani. Hii community kwanza hapa kwetu na impact in a way that we are also motivators ama role models kwa watu wengine wenye wangetaka kulima, especially wenye wako around. Mimi penye nilianzia kwa eka 2.5, tulipewa na mzee Wambugu, our dad. Then maji yenye tulikuwa tunapata, tulikuwa tunatumia maji ya project. So unatumianga whatever you have. Whatever is available, hiyo ndio unatumia. Then tukalima matunda ya apples ya kwanza. With that time, then tukapata dragon fruit. So tukaenda hivyo tukaongeza pole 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 pole. Hivyo ndio unaendanga unapata, tunapata lemon, a good variety. Then concentrate on high value crops. Usilime ati ukipata ni maembe, kila mtu analima maembe hapo. Ningeambia Gen Z wenzangu, usichague kazi. Kama ni ukulima, enda ulime, uza hiyo product. Sasa mimi nili take this opportunity kusema sita employiwa, I will be an employer.